Bwana Yesu asifiwe. Neema ya wewe kufanikiwa, wewe si umeamua unasali hapa. Neema ya wewe kufanikiwa, aidha kuponywa katika magonjwa au kufunguliwa katika mambo mbalimbali, inategemeana pia uhusiano wewe ulionao na mchungaji, yaani baba yako wa kiroho. Kwa lugha nyingine ni hii, wewe inawezekana wewe unashangaa. Nilikuwa eneo moja Mwanza, nilikuwa nashangaa, utaona siku zingine watu wanapita na mbuzi na kondoo na kuku, wanakwenda kwa waganga wa kienyeji ili vitu vyao viende vizuri. Na ni kweli, nikaa napata shuhuda, mtu anasema huyu mtu anatumia dawa za kienyeji anauza kweli. Ipo sheria ambayo inawafanya waendelee kuuza. Kwa nini? Kwa sababu wanawasupport watu au viongozi wao ambao wapo duniani wanaosimama kwa niaba ya shetani. Wako viongozi wa kiroho waliopo duniani ambao Mungu haachilii kitu kwako moja kwa moja, maana anawaheshimu hawa. Kwa hiyo chochote kile wewe utakipata, yawe ni mafanikio ya kiuchumi, yawe ya kimasomo, yawe ni ya kindoa, yanategemeana na mahusiano yako wewe ulionayo kwa baba yako, yani mchungaji wako. Kwa lugha nyingine ni hii, ukiona Huri na nani walipokuwa wananyanyua mikono ya Musa, Israeli walishinda. Si ni kweli? Si ni kweli? Kwa hiyo hao watu wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji, kwa sababu wanatembea katika sheria zinazotawala ulimwengu wa roho, ya kwamba tunaponyanyua mikono ya watumishi wetu tutashinda. Ndio hivyo nao shetani anawapa kushinda, na hata Mungu naye anaachilia baraka juu yao, maana yako mafanikio yatokanao na shetani. Ukisoma katika Zaburi 92 mstari wa 5 mpaka wa 7, anasema wasio haki. Kwa hiyo anasema wasio haki wakichipuka ni kwa kusudi waangamizwe milele. Yako mafanikio yanayotokana na mashetani. Shetani naye ana mafanikio yake, ana blessing zake, lakini yako mafanikio ambayo niseme tunayapata toka kwa Mungu, ambayo hayo yanategemea vile ambavyo tunanyanyua mikono yetu kwa habari ya watumishi wa Mungu ambao Mungu amewasimamisha kwa ajili yetu. Kama ambavyo walivyokuwa na support mikono ya Musa, walikuwa wanashinda, na wewe utashinda ukiwa na support kile ambacho inawezekana mchungaji anakuagiza, inawezekana kuna program, kuna kazi kadha wa kadha zinaendelea ndani ya kanisa. Vile ambavyo unaendelea kusupport, unapofanya mzee wa kanisa, yeye ni mwinjilisti kidogo, unaweza usiyapende matangazo yake, lakini ndio hivyo, unapokuwa na support kazi ya kiongozi wako wa kiroho, unapofanya moyo wake kuwa unachekelea, kuwa una furaha, unasababisha mambo yako na wewe yaende. Kwa hiyo utaona watu wanaowaheshimu waganga wa kienyeji, wapiga ramli, wanaijua hii sheria, wanaijua hii kanuni iliyopo ulimwengu wa roho, ya kwamba wanapowasupport, iwe ni kifedha, iwe ni kwa kuwapa mifugo mizuri. Wewe hata sadaka, si unaleta sadaka mbaya? Unaweza ukaleta vyovyote vile. Mimi nitakupa tu kwa sababu mimi sio wa hapa. Lakini ngoja nikwambie, wale huwa hawapeleki kuku aliyekonda, wale hawapeleki mbuzi mbaya, wanapeleka vitu vizuri kwa viongozi wao wa kiroho, maana wanajua mafanikio yao yapo kwao. Wewe mafanikio yako yako hapa madhabahuni. Ndio maana yule ndugu anasema mafanikio yetu yako hapa, tutaendesha magari hata hivi amepungukiwa magari mazuri. Nilikuwa namwambia mke wangu, nimeona pale chini pana magari, nikachungulia huku nikaona magari machache, nikasema okay, sawa, ila sio haki. Ni sawa ila sio haki. Hata kama una mpango wa kununua gari, unastahili uwe na gari. Unaweza ukakataa tu kwa sababu inawezekana umekuwa mvivu wa kutotoa zaka, umekuwa mvivu kuto support program za kanisa. Ndio maana muda mwingine unashangaa unafanya mambo hayaendi, unafanya hili na hili hayaendi. Wengine unawashangaa wana excel tu wanafanikiwa. Unajiuliza kwa nini wanafanikiwa? Kumbe kuna sheria walizozikamata ulimwengu wa roho ambazo zinawapa wao kuendelea kufanikiwa na kuwa the best katika mazingira ambayo wanafanya kazi. Kama ni kazi, utashangaa wengine wanainuliwa, wanapandishwa vyeo. Angalia kwa nini wanapandishwa vyeo. Utakuta kuna siri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usiwashtaki watu, mnaenda kwa waganga, mnapeleka nini? Na wewe ukiona wanapeleka, mwambie okay Yesu, asante maana nimeona amepeleka kuku moja, nitapeleka kuku 10. Kuna mambo mengine mtu akiwa na ubiri unaweza ukasema labda anajibembeleza, ila ziko sheria. Watakatifu wengi wanaishi kwenye hali aidha ya uduni au kutopata vitu. Kwa nini? Kwa sababu wako nje ya sheria. Kama kuna mtu aliyesoma sheria, sheria inampa mtu mwingine kupata, mwingine kukosa. Yawezekana unakosa vitu fulani vya kimungu kwa sababu haufuati sheria. Sheria ndio ambayo inampa mwingine kuwa na haki. Sheria ndio ambayo inamnyima mwingine Kwa hiyo hao wanaoabudu wachawi, wanaoabudu waganga, kuna sheria wanaoifuata ambayo inawapa wao kuwa na magari. Wewe ona mwisho wa mwaka unaona shetani anapofanya kazi, watasababisha ajali zozote zile ili wapate baraka. Kwa nini? Kwa sababu wanajua mwaka wao unaofuata, yani mwaka huu 2015 hawataenda vizuri, lazima mwisho wa mwaka watoe sadaka ya kutosha, lazima waue watu wa kutosha. Wewe mtakatifu, angalia unapoanza mwaka unaanzeje? Muulize hata jirani yako swali, unaanza mwaka unaanzeje? Ngoja nikwambie, yani tusidanganyane, ziko sheria. Kama ufuati utashangaa kuna maisha, na utashangaa kanisa la sasa hivi kuna vitu tunahangaika navyo, lakini utakuta walio nje kuna hekima ambayo wanayo kutushinda sisi. Laiti kama tungeapply ile sheria sisi, utaona hapa mchungaji, tunatakiwa tujenge ghorofa, maana hatutapanua kanisa, magari yatajaa, kanisa litajaa. Kwa nini? Hata watu, kwa sababu zamani ulokole ulionekana ni umaskini. Nilikuwa nasoma mwandishi mmoja anaitwa Kenneth Hagin, kama mnasoma vitabu, anasema yeye mara kwanza alikuwa anajua labda upendwa ni umaskini, na wengine, na anasema baba zake wa kiroho walimfundisha wakamwambia, uchungaji au utumishi ni kuwa maskini, na wakaandika, na kitabu hicho ninacho, na akaandika eti umaskini ni unyenyekevu. Sasa naye kwa sababu ya kile alichokuwa amefundishwa akawa naye anaenda kwenye hayo mazingira ya kujua umaskini ni unyenyekevu. Na ni kweli aliishi kwenye hayo mazingira ya kujua umaskini ni unyenyekevu mpaka Mungu alipokuja kusema naye mwenyewe akasema, mbona mimi nasema vitu vyote ni vyangu, fedha na dhahabu ni zangu. Sasa ninyi ni wanadamu ambao mnamiliki, mnatawala duniani kwa niaba yangu, kwa nini hammiliki vitu vya kwangu? Oh, vitu vyote vya Kikwete ni vya mtoto ni vya Ridhiwani. Hata Kikwete asemeje, ni vya Ridhiwani pia. Vitu vyote vya Mungu ambavyo vipo duniani pia ni vya kwetu, sio vya shetani. Ndio maana utaona zamani watu hata kusoma shule walikuwa hawataki, maana unajua kusoma shule sijui ni nini. Utaona ndio maana kuna kanisa ambalo limepita huko nyuma lilikuwa ni kanisa ambalo halina wasomi. Kwa nini? Ulokole ulikuwa ni ile unasema kujikana, yani mtu anajikana kabisa mpaka mavazi. Ameandika yule mtumishi anasema hata mavazi tulikuwa najua utumishi ni mavazi tu yaliyochoka choka, hayana sura, hayana mpango, viatu soli zimeisha kinatembelea upande. Ndo alijua ndo utumishi, maana alijua anasema eti vitu vyote na nguo na vitu vizuri vyote ni vya dunia. Kwa alikuwa na image hiyo, alikuwa na mtazamo huo ambao ulimweka yeye kuwa kwenye hayo mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji anasema neno la Mungu ni ufahamu. Na wewe kuanzia leo ufahamu. Yawezekana kila ulipokuwa unamaliza mwaka kwenda mwaka mwingine, wewe ulikuwa unachukulia simple. Wengine wanatoa fedha za kutosha. Usi unaona sasa hivi uchaguzi eh? Watu si unaona albino zinaongezeka. Sasa ndio maana nikasema ise, ila Mungu mbona si watakatifu? Yaani wanajua hawashindi pasipo kutoa sadaka. Hata maisha yako mpendo, yani hata unabisha ukisikia mchungaji akitangaza matoleo ndio unaweza ukamfiona, ndio unaweza na ukiona mtu mwingine anatoa vitu kwa mchungaji kila wakati, gari linaenda kwa mchungaji, ndugu anajipendekeza. Sio anajipendekeza, anajua sheria zilizopo ulimwengu wa roho. Ukinichukia yawezekana sitakuja kukutana na wewe, lakini nakwambia baadhi ya vitu ambavyo vinawapa wengine aidha kufanikiwa kiroho au kimwili ni pale ambapo wanajua hekima iliyopo kwa baba zao wa kiroho, ya kwamba mafanikio yao yanatokana na baba zao wa kiroho. Yaani unapokuwa unasapoti vitu mbalimbali ambavyo baba wako wa kiroho anakuhimiza ufanye, ndivyo ambavyo unaufanya moyo wake kila wakati ukawa na furaha. Kumbuka kabla Isaka hajambariki nani pale mazingaombwe yalifanyika, alitakiwa abarikiwe Esau sijui, lakini alipobarikiwa nani Yakobo, unajua kitu gani kilifanyika pale? Isaka aliagiza akasema, nileteni chakula kinono. Nikaanza kujiuliza niliposoma ule mstari, ni kitabu cha Mwanzo 27 kuanzia sura 27 ile mistari yote utaikuta hayo maandiko. Nikawa najiuliza kwa nini huyu aliagiza chakula kinono? Kwa nini asiseme tu chakula? Alafu eti ndiye anasema ndio nitatabiri. Nikaanza kujiuliza nikasema why? Kwa nini hivi? Kwa nini asiseme tu nimbariki alafu baadaye ndo nile? Lakini akasema kumbe kuna siri ya baba yako wa kiroho anapofurahi kukutamkia vitu. Na akikutamkia sema, oh, nimedaka hicho. Amen. Simama kwa jina la Yesu.